Maziwa nje huku ndio nini sasa huyu? Anatutia tia hamasa huyu. Bwana. Duniani huku. Anaonekana kama chizi sasa.
Baba.
Kijana wangu.
Naona umejipumzisha.
Bana mimi nipo hapa naangalia angalia kidogo duniani huku.
Unaangalia mambo ya mtandaoni yanaendeleaje?
Mambo ya mtandaoni duniani huku. Huku sisi tuko kijijini, wenzetu wako mjini duniani huku. Unajua kuna watu wana akili. Mtu kutengeneza hii, unamuona mtu kabisa alivyo, anajipiga picha kama alivyo.
Wanazita macho matatu, sijui macho matatu.
Macho matatu haya. Bwana.
Sasa baba, mimi nilikuwa na jambo ambalo nilipanga nikwambie. Baba, mwanao nimekuwa.
Kukua umekuwa kijana wangu, kwa sababu sasa hivi hata dukani tunapishana. Mimi nikinunua Topaz unanunua ile Diamond ile. Wewe unatumia mbili, mimi natumia moja. Yesu! Na kwa sababu kila siku najiuliza, naweka vipande vya sabuni kule jikoni. Eti jikoni, kule nini bafuni. Vinakuwa vinaisha, najiuliza vinaendaga wapi? Au kijana wangu anakula? Kumbe ulikuwa unapunguza punguza. Raha sana.
Sasa baba, mimi nilikuwa na mpango wa kuoa.
Aha. Unajua ni jambo zuri. Kuoa ni jambo zuri kiukweli. Hata Mungu naye hili jambo analiunga mikono. Vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo swala la kuoa niachie mimi. Masuala ya maandalizi yote ya shughuli nitafanya mimi, kama kuna mziki, mavazi, sijui kitu gani, nini, yote namaliza mimi. Ndio ndoa yako ya kwanza hiyo unajua.
Ndiyo baba.
Kwa hiyo kila kitu lazima mimi nifanye. Labda nikuulize jambo moja. Huyo binti huyo mwanamke unataka kuoa vipi? Umeshampata au nikutafutie kijana wangu?
Mwanamke nishampata. Nilikuja naye jana usiku. Yupo ndani chumbani.
Unasemaje?
Yupo ndani.
Ndani wapi?
Yupo ndani chumbani.
Chumbani wapi?
Humu humu.
Humu nyumbani kwangu mie?
Ya baba.
Umekuwa siku hizi naona.
Baba.
Kwa hiyo yeye kakuruhusu nani umlete mwanamke ndani?
Hajaniruhusu mtu baba.
Kwa hiyo wewe umekuwa siku hizi, usinitolee meno mbwa wewe. Mimi naongea na wewe unanitolea meno, unanichekea. Usinichekee kama baa medical una baa mpya mbwa mkubwa wewe. Nyumbani kwangu mimi uingize malaya. Uingize mwanamke wako wewe. Kweli? Wewe si unanivua nguo wewe? Eti ina maana wewe umeanza tabia mbaya, si ndivyo?
Hapana baba.
Yaani unavyoonekana wewe hata mimi nikizubaa wewe unanilandudu wewe.
Hapana baba.
Nyumbani kwangu mimi unafanya guest, si ndivyo? Nyumba za wageni, eh? Wewe una adabu eh?
Hapana.
Nakuuliza wewe adabu una?
Hapana baba.
Wewe umeona hili dangulo eh? Umeona hiyo ni nyumba ya wageni, si ndio? Eh?
Hapana.
Nakuuliza yaani wewe unanichukuliaje mimi labda?
Hapana mzee wangu.
Au kwa sababu tunaishi wawili, si ndivyo?
Nisamehe kama nitakuwa nimekosea kwa hilo baba.
Umekosea, sio kama utakuwa umekosea.
Ila sikuwa na nia mbaya.
Nia yako nini? Mfanye mambo yenu ndani kwangu eh? Nyumba niliyojenga kwa gharama zangu, mambo yenu muyafanyie ndani kweli? Kweli?
Nilitaka nikutambulishe kuhusu mkweo wako.
Umekuwa. Sasa nisikilize. Hebu kamtoe mwanamke nimuone. Nasema kamtoe huyo mwanamke nimuone. Eti mambo pumbavu bwana hapa. Nyo. Eti mimi nyumbani kwangu ulete mwanamke ulale naye? Kweli usiku kucha nyinyi mnafanya mambo yenu, mimi nimejifunika na ngumi. Kweli? Si upumbavu tunaleteana. Hey. Kumbe huyu anijui huyu mbwa huyu.
Baby bwana. Ah, Masiti huyo. Ah, mtoto wewe utaniua wewe. Fumba macho. Fumba macho nikupe.
Kuna nini?
Fumba macho nikupe zawadi.
Asa ulikuwa nifunge macho afu usinipe kitu cha maana.
Hiki cha maana hiki. Hiki cha maana cha Muhimbili, cha Ushanlodi.
Poa, nishafunga.
Tayari eh? Hivi vingapi? Fumbua macho. Tayari. Hili linaitwa Tosbi Day. Jamani. Jamani kupendwa raha sana. Sasa mimi nimekuita huku, nimekuleta baharini. Umeona eh? Umeona baharini hapa? Kuna mamba wapo, kuna samaki wadogo wadogo. Sasa mimi ninachotaka kukuambia, ikiwezekana mimi nikuoe, uje pale nyumbani kwangu. Yaani tuishi wote hivi kudoea doeana hivi mpaka lini? Lakini unakuwa mzito mzito, inakuwa roho yako ngumu ngumu. Kwa sababu gani?
Mwataka kunioa kweli?
Mimi nakutaka kweli. Yaani mimi sitaki nikuchezee tu. Yaani mimi sitaki wewe unichezee. Mimi nataka nikuoe. Ona bahari, upepo mzuri kabisa unapuliza hapa. Baharini hapa. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba eti nini wewe umekula mzigo humo?
Bado ndoa tu babangu.
Kwa mambo yenu mmefanya yani. Yaani yale majukumu ya kiserikali kwako kwangu kwako kwangu mlifanya. Mwanamke wewe mbona una huruma wewe? Mimi kunifanyia hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio ndo nini? Kwa hiyo ndani fresh yani. Naomba ufagio ndani huko.